Eneo la Oldonyiro ndilo lililo na idadi kubwa zaidi ya mifugo katika kaunti ya Isiolo, hali ambayo imewatia wakazi katika hofu kufuatia uvamizi wa mara kwa mara utekelezwao na wezi wa mifugo watokeao kaunti jirani. Ni kutokana na hali hii ndipo serikali ya taifa imeuzindua mradi wa kujenga soko kubwa la mifugo ambalo kando na kuwapa wakazi soko la haraka na thabiti kwa ajili ya mifugo wao, litachangia zaidi katika kuudhibiti wizi na uhalifu.
Watu wetu lazima waimarishe usalama. Bila usalama hii soko haitaendelea, na so tunaomba wale ambaye watu wetu wa hapa waimarishe usalama, ndio pia wanunuzi wapate nafasi mzuri ya kununua.
Mradi huu unafadhiliwa na shirika lisilo la serikali kutoka Marekani Feed Future na serikali ya Marekani kwa ushirikiano na serikali ya Kenya kwa gharama ya shilingi milioni 45. Ingawa soko hili litatumika zaidi kwa uuzaji wa mifugo, naibu wa spika katika bunge la kaunti ya Isiolo David Lemantile anasema patakuwepo na mseto wa bidhaa.
Watu watakuwa wanauza vitu zao kwa vibanda na vibanda itakuwa ni wana own na community. So ni kitu ambaye tunashukuru sana na tunasema asanti na tunaendelea kufanya kazi na hawa.
Kando na Isiolo, soko hili litayafaidi maeneo jirani pia.
Tunaweka mbuzi yetu pamoja, wanyama wote tunafurahia kuuza pamoja, na watu wengi wanatembelea hapa. Hii ndio kama central market.
Shadrack Miti, QTV.
Yes. Tutafika huko kweli?
Yeah.